Mtazamaji, karibu Goti TV Online kwa habari za kisiasa, michezo na burudani. Mtazamaji, kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza ndani ya Goti TV, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video iko hakika zaidi kwa kuendelea kupata taarifa zetu kila siku. Habari za kimataifa. Mgogoro unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC umeendelea kuibua mvutano mkubwa kati ya viongozi wa Afrika, hususan Rais Paul Kagame wa Rwanda na Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini. Matamshi yao makali na shutuma wanazotoa waziwazi zimeweka bayana msuguano mkubwa kati ya mataifa haya mawili yenye ushawishi barani Afrika. Katika siku za hivi karibuni, mipango kati ya kundi la waasi la M23 na jeshi la DRC FARDC yameongezeka kwa kiwango cha kutisha na kusababisha majeshi kupata tabu kwelikweli, lakini pia kusababisha majeshi ya SADC Mission in the Democratic Republic of Congo SAMIDRS, ambako wanajeshi wa Afrika Kusini, Tanzania na Malawi wanashiriki kupambana na M23. Tukio hilo limeongeza mvutano wa kidemokrasia huku viongozi wa mataifa mbalimbali wakitoa kauli zinazochafua mgawanyiko wa kimtazamo kuhusu mgogoro huu. Matamshi ya Ramaphosa. Akizungumza hali ya sasa, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alieleza masikitiko yake kutokana na wanajeshi wa Afrika Kusini waliokuwa wakidumu chini ya mwamvuli wa SAMIDRC kupoteza maisha. Alisema kufuatia kuzidi kwa wanajeshi wengi kupoteza maisha. Mipango katika eneo la mashariki mwa DRC, tumepoteza wanajeshi 13 shupavu waliokuwa wakitimiza majukumu yao kwa uaminifu na kujitoa kwao kwa ajili ya amani. Mapigano haya ni matokeo ya kuongezeka kwa mashambulizi ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa Rwanda. Katika hotuba yake ambayo pia ameiweka kwenye mtandao wa X, Ramaphosa alisisitiza serikali ya Afrika Kusini inatoa msaada wa kila hali kwa familia za waliopoteza maisha na kwamba taratibu za kuwarejesha nchini zinakamilishwa. Akiendelea kusema, tunawaheshimu na kuwaombeleza na kusisitiza kuwa Afrika Kusini haina nia ya kupigana vita dhidi ya taifa lolote, bali inaunga mkono juhudi za kuleta amani DRC kupitia Umoja wa SADC wa Mataifa. Alisema uwepo wa wanajeshi wa Afrika Kusini katika mashariki mwa DRC si tangazo la vita dhidi ya nchi yoyote, bali ni sehemu ya juhudi za SADC na Umoja wa Mataifa kuleta amani na kulinda maelfu ya watu walioko hatarini. Ramaphosa pia aliunga mkono msimamo wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lililoingia kusitishwa kwa mapigano mara moja, kukomeshwa kwa upanuzi wa eneo hilo linaloshikiliwa na M23, kuondoka kwa vikosi vya kigeni kutoka DRC na kurejeshwa kwa mzunguko ya mazungumzo ya amani chini ya mchakato wa Nairobi. Alihimiza kuheshimiwa kwa mipaka ya DRC na kueleza kuwa taifa hilo linapaswa kulinda kwa mujibu wa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa kisiasa na mipaka ya mataifa. Kauli za Rais Kagame katika mkutano wa kilele wa dharura na wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ulifanyika jana Jumatano Januari 29. Rais Kagame alitoa matamshi makali dhidi ya serikali ya DRC, washirika wake wa kijeshi. Alitilia mkazo dhuluma wanazokumbana nazo watu wa jamii ya Watusi walioko DRC. Wamewahamisha watu, wamewaua watu, wamewatesa kila siku kwa sababu ya wao ni nani? Tuna wakimbizi walioko Rwanda kwa zaidi ya miaka 20 wakitengwa katika Kongo na kulazimishwa kupelekwa Rwanda kwa madai kuwa wao ni Watusi, hivyo basi wanapaswa kuwa Rwanda na si DRC, alisema Kagame. Kagame alieleza jamii ya kimataifa pamoja na walinda amani na MONUSCO SAMIDRS wamekuwa wakishuhudia hali hii.
Kwa miaka mingi bila kuchukua hatua madhubuti. Alihoji, tuna MONUSCO, tuna SAMIDRC, tuna mamluki, tuna Burundi, tuna FDLR waliojiunga nao na kila mtu yuko pale akitazama hali hii ikitokea, lakini tunajifanya hatuelewi kinachoendelea kwa mataifa yote hii. Kisha tunaposhuhudia matukio kama yale ya wiki iliyopita tunajifanya kushangaa na kuzungumza kuhusu janga la kibinadamu. Je, si mateso haya ya kila siku, mauaji na uhamishaji wa watu si sehemu ya hali hiyo ya kibinadamu? Kama Afrika Mashariki tunakaa hapa, lakini tunafanya nini kuhusu hali hii? Alihoji Kagame. Katika kauli nyingine iliyoweka wazi mvuto wa Afrika Kusini, Kagame alidai Ramaphosa anajifanya mpatanishi, yali ana vikosi vinavyopigana na upande wa serikali ya DRC dhidi ya M23. Kwa siku mbili zilizopita, Jumatatu na Jumanne, nilizungumza na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa aliyenitafuta ili kujadili ushiriki wake mashariki mwa Kongo. Anajifanya kuwa mpatanishi ili hali ana jeshi lake likipigana bega kwa bega na M23. Kwa maelezo ya Rais Tshisekedi, hawa ni watu ambao hawapaswi kuwa Kongo. M23 si Wanyarwanda, ni wa Kongo. Wakati mwingine anakiri hilo, lakini mara nyingine anakanusha, alisema Kagame. Kagame pia alionya mashambulizi yanayoelekezwa kwa raia wa Rwanda kutoka DRC hayawezi kuvumiliwa, akisisitiza Rwanda itajibu kwa nguvu ikiwa hali hii itaendelea. Siku chache zilizopita tumepoteza watu wetu, kulikuwa na mashambulizi makali kutoka mashariki mwa Kongo, kutoka Goma, iliyoangamiza maisha ya watu kadhaa, wajeruhi mamia. Tutalishughulikia jambo hili bila swali, alionya. Mvutano wa kidemokrasia na mustakabali wa mgogoro. Kauli kati ya Kagame na Ramaphosa zinaonyesha mgogoro wa DRC si tu changamoto ya ndani bali pia tatizo la kikanda linalogusa mataifa yenye nguvu barani Afrika. Hali hii inaathiri uhusiano wa kidemokrasia kati ya mataifa haya. Huku Afrika Kusini ikijitokeza wazi kama mshirika wa serikali ya DRC, wakati Rwanda inaendelea kukanusha kuhusika moja kwa moja na uungaji mkono wa M23. Mkutano wa EAC, East Africa Community, uliofanyika kwa dharura ulisisitiza wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na kuanzishwa kwa mazungumzo ya amani. Lakini kwa mtazamo wa sasa, suluhisho la mgogoro huu linaonekana kuwa gumu. Hali inayoendelea ni wazi kuwa msuguano kati ya viongozi hawa wawili utaendelea kuwa sehemu ya mjadala wa kisiasa na kijeshi barani Afrika. Kwa kuzingatia hali hii, swali linabaki: je, Afrika Mashariki itafanikiwa kupata suluhu ya kudumu au mgogoro wa DRC utaendelea kuwa chanzo cha mgogoro ya kisiasa na kijeshi katika ukanda huu? Asante mtazamaji, hii ni Goti TV Online na bado tunaendelea kukuhabarisha kuhusiana na yale yanayoendelea pale DRC Congo, lakini pia kumuhusu rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, lakini pia na rais wa Rwanda Kagame pamoja na rais wa DRC Congo Tshisekedi, Felix Tshisekedi, ambaye amekuwa akimshutumu mara kwa mara Kagame kuhusika na kuwaunga mkono kikundi cha M23 ambacho kilichofanya movement zake Machi 23, ambao wao walishikilia Goma, lakini pia wanaendelea kumove mpaka kufika katika mji wa Bukavu mashariki mwa nchi ya DRC Congo, wakiwa lengo lao ni kuifikia Kinshasa, kitovu cha Congo, na kuushusha utawala wa Rais Felix Tshisekedi, akiongozwa M23 wakiongozwa na kiongozi wao Sultan Makenga ambaye kwa sasa amejiweka pembeni, kuto kuonekana kwa muda mrefu kumezua hali ya taharuki, lakini pia wakiwa na msemaji au kiongozi wa grupu la kisiasa ambaye anajulikana kama Nangaa. Yeye ndiye ambaye amekuwa akitoa kauli nyingi za kuhusu M23 na akisimama fronti kuzungumza matamko tofauti tofauti ambayo M23 wamekuwa wakipanga kuyafanya.
Asante mtazamaji, endelea kubaki nasi kwa kusubscribe kwenye alama nyekundu hapo chini. Ukibonyeza utakuwa unatupata kila siku kupitia Goti TV Online, utapata taarifa zinazohusu kule Kongo.